الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وألقى قميص يوسف على وجه أبيه فارتد بصيرا، أبرد النار على إبراهيم فصارت بردا وسلاما ونورا، أرسل نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أحمده تعالى حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. اللهم لك الحمد كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بما أوليت علينا من نعيم في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة، كشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. أعز عليه للنبوة خاتم من الله ميمون يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس مؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. فصل اللهم وبارك وأنعم على نبيك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa munasaba wa tukio lilokuwepo mbele yetu, tukio la siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka huu tuliokuwa nao 2023. Napenda kutumia fursa katika khutba hii kuzungumzia tukio linalohusiana na siku hiyo, au khutba yetu ya leo itazunguka katika mambo ambayo yanahusiana na siku hiyo. Na mimi kwa kuangalia mahusiano ya watu na siku hiyo, au kile ambacho watu wanakiitakidi kuhusiana na siku hiyo, nimekusanya hizi kurasa chache. Jamaatu lakum hadhihi al-awraq alwaraqat wasammaytuha tanbihu al-anam fi haqiqati Isa ibn Maryam. Jamaatu fi hadhihi alwaraqat al-ayat allati tatahaddathu an Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Kwenye hizi kurasa nimekusanya aya ambazo zinamzungumzia Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam. Tanbihu al-anam an haqiqati Isa ibn Maryam.
Kuwazindusha viumbe kuhusiana na uhakika wa Isa ibn Maryam ni nani huyo, na hii ndiyo itakuwa anwani ya khutba yetu hii ya leo. Ndugu zangu, moja ya nguzo za iman katika Uislamu ni kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wote jumlatan wa tafsila, kuamini mitume wa Allah jalla jalaluhu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mitume ambao wengine amemsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine hajamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaamini kwamba ndani ya Qur'ani wametajwa mitume 25. Hawa ni mitume watukufu kuliko mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hawa watano Allah subhanahu wa ta'ala, katika hawa 25 Allah amechagua mitume watano akawaita ulul azmi. Ulul azmi min ar-rusul watano: Ibrahim, Nuh, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni mitume watano bora kuliko mitume wengine wowote. Wametajwa katika aya mbili kwenye Qur'ani kwa majina yao watano wote kamili. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimhusia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asubiri kama hao, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, subiri kama alivyosubiri mitume wenye azma na subira. Lakini katika hao kuna Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Waarabu wanamuita Yusuf, wengine wanamuita Yesu. Yote haya ni majina ya mtu mmoja, Isa alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Isa, historia inaanza kwa mzee Imran alipokuwa na mkewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kisa cha mzee Imrani na mkewe au familia ya Ali Imran katika sura ya Ali Imran. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim, inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Mwanamke wa mzee Imran katika pitapita zake kwenda Baitul Maqdis akakuta vijana wanahudumia katika msikiti mtukufu wa Palestina. Allah subhanahu wa ta'ala aikomboe kwa Palestina dhidi ya wale wamefanya ihtilal. Allah aikomboe Palestina na airudishe kwa Waislamu. Akatamani apate mtoto atakayekuja kuwa anafanya huduma katika msikiti ule, ndipo akaweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qalat inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ya Rabbi, nimeweka nadhiri hiki kiumbe kilichokuwepo tumboni mwangu nitakitoa kwenda kuhudumia Baitul Maqdis. Lakini alipojifungua akajifungua mtoto wa kike. Falamma wada'athu qalat rabbi inni wada'tuha untha, alipojifungua akasema Mola wangu nimejifungua mtoto wa kike. Wallahu a'lam bima wada'at, na Allah anajua zaidi kiumbe alichokitoa. Walaysa dhakaru kal untha, mwanamke mwanaume si kama mwanamke. Walaysa dhakaru kal untha, wa kiume si kama wa kike, katika kuhudumia msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis. Kwa hiyo Maryam huyu kiumbe alozaliwa sasa hivi hatokwenda kuhudumia kule, kwa sababu wanaohudumia ni wanaume. Akasema wa inni samaituha Maryama, na mimi nimemwita huyu mtoto kwa jina la Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim, na mimi ninamkinga huyu mtoto Maryam na kizazi chake kutokana na shaitani. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtoto yoyote atakapozaliwa isipokuwa shaitani anamfinya, fayastahillu sarikhan, atatoka akiwa anapiga ukelele, isipokuwa Maryam na mtoto wake. Hawa shaitani Hakuwagusa. Kwa sababu gani? Kasema mama yake, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim, mimi ninamkinga huyu Maryam na kizazi chake kutokana na sheitani. Kwa hiyo sheitani hakumgusa Maryam wala hakumgusa mtoto wake ambaye ni Isa. Hapa akatoka Maryam. Lakini nawakumbusha tu, kama mtu anasoma Qur'ani anafuatilia, ataona sehemu nyingi kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yajma' baina dhikri Isa wa Yahya wa Zakaria. Allah hukusanya kwenye Qur'ani kutaja kisa cha Isa, kisa cha Zakaria na kisa cha Yahya. Hawa ni watu ambao wanatajwa kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa riwaya na kauli za wanachuoni wanasema hivi, mama yake Maryam ambaye alikuwa anaitwa Hanna ni dada wa mke wa mzee Zakaria. Mama yake Maryam na mke wa mzee Zakaria, Nabiullahi Zakaria, hawa ni mtu na dada yake. Kwa hiyo alipotoka Maryam atamuita mke wa mzee Zakaria mama yake mkubwa au mama yake mdogo. Alipotoka Isa atamuita yule mke wa mzee Zakaria kama bibi yake ambaye ni mama mkubwa wa mama yake. Hii ni kauli katika kauli za wanachuoni. Kwa hiyo unakuta Yahya na Isa wamekuwa makuzi mamoja, hata ujauzito wao ulikuwa ni wakati mmoja. Ndiyo maana mara nyingi, wallahu aalam, Allah hutaja kadhia yao kwa pamoja. Na hapa kwenye Surat Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala kataja kisa cha Maryam kwanza kuzaliwa kwake, alafu akataja kisa cha Zakaria. Baada ya Zakaria kuingia kwa Maryam kwenye mihrabu yake, anakuta yuko na chakula. Kipindi cha kiangazi anakutana na tunda la kipindi cha masika. Kipindi cha masika anamkuta na tunda la kipindi cha kiangazi. Zakaria ilibidi aulize, anna laki hadha Maryam, watoa wapi haya? Akamwambia huwa min indillah, hiko kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hapa sasa Zakaria akapata tamaa ya mtoto. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Rabbi, nakuomba unipe kizazi kilichokuwa bora, kwa sababu wewe Allah jalla jalaluhu ndiyo unasikia dua. Akatoka Maryam, na Maryam mpaka ameitwa Batula, mwanamke Batul, kwa sababu alijihifadhi kutokana na mambo machafu. Maryam anakuwa, Allah subhanahu wa ta'ala akataka awe Isa, akataka awe Isa, na bishara ya Isa imekuja zaidi ya sehemu moja kwenye Qur'ani, na mimi nimetaja na kuorodhesha kwenye hizi kurasa. Malaika wanamfuata Maryam na kumwambia, wa idh qalat almalaikatu, kumbuka ya Muhammad pindi malaika waliposema kumwambia Maryam, inna Allah astafaki, hakika ya Allah amekuchagua. Inna Allah astafaki, Allah amekuchagua. Watahharaki, inna Allah astafaki, Allah amekuchagua. Watahharaki wastafaki ala nisai alalamin, amekutaharisha na amekuchagua kuwa ni special baina ya wanawake wote ulimwenguni. Ya Maryam uqnuti li rabbiki warka'i ma'a wasjudi warka'i ma'a arraki'in dhalika min anba'i alghaibi nuhihi ilayk wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Kisha Allah akasema kumalizia, wa idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. Ewe Maryam, kumbuka Muhammad, Allah aliposema kumwambia Maryam, hakika ya Allah anakubashiria. Malaika wanamwambia Maryam, Allah anakubashiria mtoto kutoka kwake, jina lake ni Masih Isa ibn Maryam. Jina hili alipewa Isa kabla hata hajawa Isa. Maryam akahoji kwa kusema kwamba nitapataje mtoto hali ya kuwa sina mume wala sikuwa mwanamke malaya, kama vile ambavyo aya Surat Maryam inazungumza. Surat Imran, Ali Imran, Allah anasema ismuhu al-Masihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin, atakuwa na nafasi duniani na akhira na ni katika watu wa karibu. Wayukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, atawazungumzisha watu akiwa mdogo mchanga kwenye mbeleko Na akiwa mtu mzima atawazungumzisha watu vile vile. Lakini Maryam akajaji kuona nitapata vipi mtoto. Qalat rabbi anna yakunu li walad walam yamsasni bashar, ewe Mola wangu, vipi nitakuwa na mtoto ilhali hakuna mwanamume aliyenigusa, hakuna mwanamume aliyeniingilia, vipi nitapata mtoto? Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, akaambiwa hivyo Allah ndivyo anaumba atakacho. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, Allah akitaka jambo husema kuntu, likawa jambo. Fakana Isa bikun, Isa akawa kwa neno kuntu. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi hili jambo katika Surat Maryam. Qala Allah ta'ala wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya. Kumbuka katika kitabu, mkumbuke Maryam ambaye alijitenga na watu wake akaenda mbali huko kando na mji huko, akaja mtu, akaja malaika katika sura ya binadamu, fatamathala laha basharan sawiya, tukamtumia malaika wetu akaja katika sura ya kibinadamu. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, Maryam akasema najikinga kwa Allah na wewe kama ni mcha Mungu usinikaribie, nimejitenga huku, hakuna mwenye ushujaa wa kufika huku, lakini wewe umefika, kama mcha Mungu usinikaribie. Qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, akasema mimi ni mtume wa Mola wako nije nikupatie mtoto alotakaswa. Qalat anna yakunu li walad ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya, akasema ni vipi nitapata mtoto ilhali hakuna mwanamume aliyeniingilia wala sikuwa malaya, labda nitapata mtoto katika mfumo usio kuwa kisheria, nitapataje mtoto? Akamjibu qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun, hivyo hivyo ndiyo Mola wako amesema jambo hilo kwangu mimi ni jepesi sana. Walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya, tumfanya Isa kuwa ni aya kwa watu, ni aya. Kwa nini? Atatoka pasi na baba, atatoka. Linaj'alahu ayatan, tutamfanya kuwa ni aya na alama. Lakini kama kuna watu wanamtukuza Isa kwa sababu tu hana baba, kazaliwa pasi na baba, anayetakiwa kutukuzwa zaidi kama inapaswa hivyo ilikuwa ni Adam alayhi salatu wassalam, kwa sababu Allah kamtoa pasi na baba wala mama. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa ni kama Adam, Allah ameumba Adam kutokana na udongo, thumma qala lahu kun fayakun, akasema kuwa, akawa Adam. Kwa hiyo ni nani wa kushangaliwa baina ya Adam ambaye hana baba na mama na baina ya Isa ambaye ana mama tu hana baba? Fanafakhna fihi min ruhina, tukapuzia katika mfuko wa uzazi wa Maryam roho yetu. Allah alipuliza tu roho ikaingia. Isa ni rahisi kwa sababu Allah katika mfuko wa Maryam aliandaa tayari mazingira ya kupokea mtoto, lakini Adam hakuna baba wala mama, akawa Adam. Ni lipi la ajabu kama si hili la Adam? La Adam ni la ajabu zaidi. Kwa hiyo akawa Isa alayhi salatu wassalam, kama Surat Maryam inavyozungumza, Maryam mpaka anapata uchungu, anajifungua mtoto kwa tabu. Ukirejea katika sura utakuta maelezo hayo. Mwisho anakuja na Isa alayhi salatu wassalam kwa watu wake, faatat bihi qaumaha tahmiluhu, akaja na Isa kwa watu wake akimbeba. Ajabu, Maryam hana mume, kamtoa wapi mtoto? Mpaka anafika pale wanashangaa, wakamwambia laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na jambo baya, umekuja na jambo baya. Ma kana abuki mraa sawin wama kanat ummuki baghiya, baba yako hakuwa mtu mbaya Maryam, wala mama yako hakuwa malaya, umerithi kwa nani wewe? Waleta mtoto huna mume. Fa asharat ilayhi, akaashiria kwa Isa. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema tutawezaje kumzungumzisha mtoto ambaye yu katika mbeleko mdogo? Almahdi ni kile kitanda anacholalia mtoto, kama ni baby show, ile sehemu mtoto anayolala inaitwa mahd, mbeleko. Tutamzungumzishaje mtoto ambaye bado mchanga? Isa alayhi salatu wassalam akazungumza, na hii ni katika miujiza Na aya za Isa alayhi salatu wassalam akazungumza, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mtume wa Allah, mimi ni mja wa Allah, amenipatia kitabu na amenifanya kuwa ni nabii. Bado mdogo, hajatushiwa kitabu, lakini anayazungumza ya baadaye, nitapewa kitabu na mimi ni nabii, mtume wa Allah. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na amenifanya kuwa ni mwenye baraka popote nitakapokuwa. Wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, amenihusia kusali, kutoa zaka popote nitakapokuwa. Hii aya ni dalili kwamba sala na zaka vilikuwa ni wajibu kwa Banu Israili, bali kwa Manasara ambao ni wafuasi wa Isa. Ndio maana Isa akasema wa ausani bisalati wazaka, Allah amenihusia swala na zaka. Wayazidu hadha wudu'an qawluhu subhanahu wa ta'ala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah. Hawakuamrishwa isipokuwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, na wasimamishe swala na watoe zaka. Wanachuoni wanasema hii aya ni dalili kwamba nao pia walifaradhishiwa swala na zaka kama watu wengine. Hapa Isa akaongea, Allah anasema dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndiyo Isa ibn Maryam, qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun, kauli ya haki ambayo humzushia Isa kwa kusema ibnullah, mtoto wa Allah, kwa kusema Allah yeye ndiyo Mungu, mtoto wa Mungu. Haya ni maneno ya haki ambayo huzushiwa. Dhalika Isa ibn Maryam, huyo aliyezaliwa na Maryam ni Isa, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Ndio maana akasema hivi, inni Abdullah, mimi ni mja wa Allah. Hakusema inni ibnullah, hakusema mimi ni mtoto wa Allah. Inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyyan, amenipa kitabu na akanifanya kuwa ni nabii. Wamekosea baadhi ya wanachuoni, na maneno haya tunanukuu kutoka kwa wanachuoni mwenzi wao ambao walimfanya Maryam kuwa nabii. Kuna watu wanadhani Maryam pia ni nabii kwa sababu eti Qur'ani imetaja kama alipewa wahi, lakini Qur'ani inakanusha hilo, haikubaliani kwamba Maryam alikuwa ni nabii. Allah anasema wa ummuhu siddiqa, na mama yake Isa ambaye ni siddiqa, mkweli msadiki. Kana yakulani taam, walikuwa Isa na mama yake wakila chakula, Mungu hali. Kana yakulani taam, walikuwa wanakula chakula Isa na mama yake. Kwa hiyo mama yake sio nabii. Siddiqa wa ummuhu siddiqa, mama yake amepewa daraja ya siddiqia na sio daraja ya uluhiyya, hakupewa daraja ya uungu. Allah amesema kwamba huyu ni siddiqa, ni mkweli na sio Mungu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo ameyataja kuhusiana na Isa alayhi salatu wassalam kwamba huyu nitampa vitu kadha wa kadha. Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa idh takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri bi'idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idhni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi'idhni wa idh tukhriju al-mauta bi'idhni wa idh kafaftu bani isra'ila 'ank idh ji'tahum bil bayyinat faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Anataja neema ambazo Allah alimpatia Isa. Isa, wewe kumbuka neema zangu, nimekupa Taurati, nimekufundisha Taurati, Injili, Qur'ani, yani alkitabu wal hikma. Kwa kauli za wanachuoni mpaka anafahamu hikma, wengine wanasema ni sunna. Nimekufundisha kitabu, Injili umefahamu, mambo ya hikma umeyafahamu. Maajabu na miujiza aliyopewa Isa alayhi salatu wassalam, anafufua aliyekufa, lakini biidhni, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipofu aliyezaliwa angali kipofu, Isa anampangusa, anakuwa ni mwenye kuona. Na hili wameliiga baadhi ya watu katika zama zetu kudai kwamba wao ni manabii, wanaponyesha katika hili kwa ajili hii. Huu ndio mfano wake, anaponyesha mwenye mbaranga, mwenye ukoma. Isa wote hawa anawaponyesha. Kuna watu wakaja wakadai na wao wanaponyesha walemavu kama alivyokuwa Isa alayhi salatu wasalam anafanya hivyo. Huu ni ushuhuda wa Allah kwa Isa. Ushuhuda wenu nyinyi uko wapi?
Ushuhuda wa Allah kwenu uko wapi? Huyu ni Isa alayhi salatu wassalam. Hii ni imtinani ya Allah kwa Isa alayhi salatu wassalam. Lakini kwa sababu kuna wale waliompenda Isa alayhi salatu wassalam wakadai kitu kinaitwa rahbaniya. Katika Suratul Hadid Allah anasema thumma qaffayna ala atharihim birusulina wa qaffayna bi Isa ibn Maryama wa atainahu al-injil. Kisha baada ya kuondoka manabii hao tukawajia baadaye mitume wetu wakaja, tukawajia na mitume wetu, tukamjia Isa, wakajua na Isa ibn Maryam, tukampa Injil. Waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmah, tukajalia katika nyoyo za wale waliomfuata Isa huruma na mapenzi baina yao. Lakini warahbaniyatan ibtada'uha, kulikuwa vile vile na rahbania. Hii rahbania ni kitu wamekizusha wao wenyewe, ma katabnaha alaihim, hatukifaradhisha kwao. Rahbania ni nini? Kule kukaa kusema hatutooa. Kuna hao hawaowi, kuna wale ambao hawaolewi. Rahbaniyatan ibtada'uha ni kitu ambacho wamekizusha wao wenyewe. Ma katabna alaihim illa ibtighaa ridwanillah, wamefanya hivi kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawakubalia hilo, lakini fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, hawakulichunga hilo ukweli wa kulichunga. Wakataka wasiwe na watoto, baadaye wakawa na watoto, wakashindwa kufuata hilo, kwa sababu fitra salima, maumbile salama yanahitaji mwanamume kuwa na mwanamke na mwanamke kuwa na mwanaume. Lakini huyu huyu Isa ndiyo anayekubali utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafariki. Mwishoni aliwaambia Bani Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi, sio mimi ni Mungu, sio mimi mtoto wa Mungu. Inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi. Musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, nimekuja kusadikisha yale nilokuwa nayo katika Taurati. Wa mubashiran birasulin, nimekuja kutoa bishara kwa mtume yati min ba'di, atakuja baada yangu, ismuhu Ahmad. Mtume huyu jina lake ni Ahmad, na Ahmad ni katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yametajwa katika Qur'ani. Yeye ni Muhammad, yeye ni Ahmad. Yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume baada yangu anaitwa Ahmad. Isa anakiri unabii wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wafuasi wa Muhammad tunakubali unabii wa Isa kwamba yeye ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika mitume watano aliyokuwa bora baina ya mitume wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini madai kwamba Isa kauawa, madai kwamba Isa alisulubiwa, Qur'ani inatuambia vipi? Na tukio la tarehe 25 linafungamana na hili kuthibitisha kwamba alikufa alafu akafufuka. Sote tunakubaliana kwamba alizaliwa, lakini je, kafa? Je, kauawa? Je, amesulubiwa? Qur'an inatuambiaje? Aya Suratul Nisa 157 mpaka 159, Allah anasema wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah, na kwa kauli yao wameadhibiwa hivyo kwa kauli yao kusema kwamba sisi tumemuua Isa mtume wa Allah. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Qur'an inasema hawakumuua, hawakumsulubu, lakini walifananishiwa. Wameua mfanano wa Isa wakadhani wamemuua Isa. Walakin shubbiha lahum, lakini wamefananishiwa tu, hakuwa Isa mwenyewe, bali Isa wakati Mayahudi wanakuja kumuua yupo ndani ya chumba, anawaambia wanafunzi wake, ni nani nimpe mfanano wangu au wawe badala yangu, ili siku ya Kiyama aje kuwa na mimi peponi. Akatokea mwanafunzi mmoja akasema niko tayari, akapewa mfanano wa Isa. Wakaja wakamuua yule, wakadhana muua Isa alayhi salatu wassalam. Allah anasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, na wale ambao wamekhtalifiana kuhusu Isa wanashaka, je, huyu ndiye siye? Wao wenyewe wana wasiwasi kama huyu ndiye au siye. La fi shakkin minhu, wanashaka na wasiwasi kuhusiana na huyu. Ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhanni wama qataluhu yaqina, kwa yaqini kabisa hawakumuua, hawakumuua. Kaenda wapi? Yuko wapi? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah amemnyanyua, yuko juu mbinguni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra na Miraj alienda akamkuta Isa alayhi salatu wasallam yuko hai, na kwa itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, Isa atarudi fi akhir zaman Bali min ayati saa alkubra nuzulu Isa alayhi salatu wassalam, miongoni mwa alama kubwa za kiyama ni kuteremka Isa. Atakuja kuvunja misalaba, atakuja kuua nguruwe, atakuja kumua Masihi Dajjal kama fi hadithi sahih, kama ilivyokuja kwenye hadithi iliyokuwa sahihi. Lakini atakapokuja akaeneza uadilifu, watu wote watamwamini. Qala Allahu ta'ala katika suratu An-Nisa 159, wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, hakuna yoyote katika ahli alkitabi, Mayahudi na Manaswara, isipokuwa watamwamini Isa kabla ya kufa kwake. Fahinaidhin takunu almillatu wahida, kipindi hicho patakuwa milla ni moja tu. Qabla mautihi, yani qabla mauti kitabiyin au qabla mauti Isa, qaulani fi tafsir. Kuna kauli mbili hapo. Kabla mautihi watamwamini kabla Isa hajafa, au hakuna ahlu kitabi yoyote isipokuwa atamwamini Isa kabla yeye ahlu kitabu kufariki. Huyu ndio Isa ibn Maryam. Lakini baada ya kufika siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza Isa alayhi salatu wassalam, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, Allah atakaposema kumwambia Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi, je, wewe uliwaambia watu ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mama yangu miungu wawili pasi na Allah? Wewe Isa uliwaambia hivyo? Qala subhanak, atamtakasa Allah, atakataa. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haikuwa kwangu mimi kuongea maneno yasiyokuwa ya haki. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, kama nimesema Allah unayajua kama mimi nimesema, lakini sikusema mimi. Atakwenda kukataa madai ya kwamba yeye alikuwa ni muabudiwa, alikuwa ni Mungu, alisema kuambia watu yeye ni Mungu. Aqulu ma qad sami'tum wastaghfirullaha alazima innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah haqqa hamdihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa usalli wa usallim ala rasulil karim Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam ni miongoni mwa manabii ambao utajo wao umebaki mpaka leo hii, na Isa atarudi, atateremka, na hii ndio itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, si kama wale wanavyosema. Utasikia anasema mtu hata Yesu mwenyewe alisema atarudi, mpaka leo hajarudi. Hizi sio propaganda Waislamu, bali ni itikadi yetu sisi Waislamu. Nabiullahi Isa atarudi, atateremka na atakuja kueneza haki na uadilifu. Lakini tu swali la mwisho ambalo nahitimisha kwalo hotuba yangu, akija atahukumu kwa sheria gani? Akija Isa, je, atahukumu kwa sheria yake au kwa sheria ya Muhammad? Swali la kwanza. Je, akija atahukumu kwa ijtihadi yake au atahukumu kwa kufuata madhehebu yaliyokuwepo ya kifiqhi? Hilo swali la pili. Swali la tatu, na kama atafuata madhehebu ya wanachuoni ni madhehebu gani? Hanafi, Maliki, Hanbali au Shafi? Atafuata madhehebu gani kuhukumu Isa alayhi salatu wassalam? Mwisho kabisa Waislamu, hiyo ni quiz na waachieni mkatafute, mkajisomea kujipanua katika maneno kama hayo. Na unaweza ukarejea kitabu cha Jalaluddin Suyuti alayhi rahmatullah, anasema nuzulu Isa alayhi salam fi akhir zaman, kuteremka Isa alayhi salam akhir zaman. Rejea hiki kitabu, amebainisha Isa akirudi atakuwa madhehebu gani, Shafi, Hanbali, Hanafi au nani? Ndugu zangu, tupo katika huo mchaka mchaka kuelekea hayo masiku Xmas, Christmas. Maua yameanza kuuzwa mjini, miti imeanza kukatwa mjini, watu wameshaanza kubadilisha mfumo wa biashara, wanafanya biashara zinazoendana na haya. Intabihu, Muislamu hufai kufanya biashara hii. Usitafute biashara ya msimu huu. Ukiuza unauza haramu, ukitoa pongezi unatoa pongezi la haramu. Chochote utakachokifanya kinahusiana na munasaba huu, maana yake unakuwa umekubali kwamba alikufa akafufuka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.